Hakuna utajiri bila agano. Unapoona mtu ana utajiri, basi ana agano, anajua hilo agano yeye kafanya na nani. Mfalme Suleiman alikuwa na pete ambayo pete hiyo ilikuwa ina uwezo wa Mwenyezi Mungu. Unaelewa vizuri? Imefichwa, wanaitumia 666. Kuna baadhi ya kurasa kwenye Biblia zimechomolewa, ziko Rumi, zimefichwa. Shetani alichokifanya cha kwanza alipokuja duniani, alikamata uchumi. La kwanza hilo, alikamata uchumi, akanyang'anya mali zote zikawa chini yake. Kwa hiyo tuna kazi ya kutosha ya kufanya restoration, lakini nani mwenye uwezo wa kurejesha mali ambazo shetani amezichukua?
Mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu, tupo hapa bwana na Nabii IPM, Prophet IPM. Tunaongea mambo mengi na mambo mengi zaidi kwa sababu miaka inazidi kwenda na mwaka kama hivyo unazidi kuyoyoma mwishoni. Leo tukasema tuongelee kidogo mafanikio kwa kufata zile kanuni ambazo walitumia mababu zetu. Mmoja wa watu ambao walikuwa ni matajiri wakubwa sana katika historia ya kibiblia ni pamoja na Mfalme Suleimani. Nikasema sio mbaya tumuongelee huyu mtu, tumuongelee Nabii Suleimani kwa leo. Kwa habari za leo, Bwana Yesu asifiwe.
Mimi nashukuru Mungu niko salama.
Ndio.
Mungu ni mwema.
Okay.
Yes.
Moja ya vitu ambavyo huwa unafundisha, moja ya masomo yako ni pamoja na kupenda watu wawe na mafanikio kiafya, kiuchumi. Leo nikasema sio mbaya ukitufundisha kidogo somo kuhusiana na Mfalme Suleimani, kama tunaweza tukahusisha mifano yake au maisha yake au elimu tutakayoipata katika maisha yetu ya sasa sisi.
Jambo la msingi kama jinsi ulivyoniuliza kwamba huwa anafundisha masuala ya kimafanikio. Mwanadamu ana maisha mawili, maisha ya roho na maisha ya mwili. Sasa udhaifu tulionao baadhi yetu sisi viongozi, tunataka kuwaaminisha watu ambao wanatufuatilia kwamba maisha ni roho peke yake. Yani kwamba tusubiri kwenda mbinguni, tusali, tukae tu kwenye nyumba za ibada muda wote. Wakati hapo tunazaa, tuna watoto, kuna bills ambazo tunatakiwa tulipe TANESCO, tunatakiwa tulipe umeme, DAWASCO, tunatakiwa tulipe maji, si ndio bwana? Kuna bili za majengo, kuna watoto wanaenda shule, lazima yale magari school bus tulipie, kuna ada tunatakiwa tulipie, kuna walinzi nyumbani tulikuwa tuwalipie, kuna wadada wa kazi wanatusaidia nyumbani tulikuwa tuwalipe mishahara, kuna sadaka kanisani tunatakiwa tutoe sadaka. Unakuta wakati mwingine vikapu viko saba, unatakiwa vyote vikapu saba vile utoe sadaka. Gari ya mchungaji unatakiwa nawe pia uchangie mle gari ya mchungaji, gari ya mama mchungaji, kanisa unatakiwa ufanyaje, kanisa unatakiwa na wewe ujenge, msikiti unatakiwa na wewe ufanyaje, ujenge. Sasa unakuta kodi za mwanadamu ni nyingi sana. Mwanadamu ana majukumu mengi sana ambayo anatakiwa alipe. Yani light tungekuwa tunakaa tunapiga hesabu mwezi wa kwanza mwanadamu anatakiwa alipe, yani ni kiasi gani ambacho anakitumia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12, ungekuta kila Mtanzania amelipa fedha nyingi sana. Kwa hiyo vitu kama hivyo haviji kwa maombi, vitu kama hivyo haviji kwa bahati nasibu. Kwa ni lazima mhubiri uliye smart kichwani, lazima uwafundishe watu mambo haya mawili, mambo ya mwili na mambo ya roho. Unaona bwana, kwamba jamani, mambo ya roho yako hivi sawa, kuna kutenda mema, kuishi na watu vizuri, kuwa na upendo, kumpenda Mungu, kusali, lakini mambo ya mwili pia lazima tuangalie namna gani tunaweza tukafanikiwa katika maisha yetu ya kimwili, ili tuweze kufanyaje, tuweze kupambana au tuwe na uwezo wa kuzitatua changamoto ambazo zimetuzunguka katika dunia, ambazo sisi kama wanadamu wenye akili timamu ni wajibu wetu kuwajibika kuweza kuzitatua. Kwa hiyo kutokana na hilo sasa ndipo inanibidi mimi kama kiongozi wa dini niweze kuwafundisha wafuasi wangu waliopo kanisani, walioko nje ya kanisa, walioko katika social media, walioko duniani kote kwamba maisha ni ya aina mbili. Na kwa nini nimesema hivi? Kwa sababu hata tunayemwamini Bwana Yesu Kristo, Petro alimfuata. Akamuuliza kwanza, kuna kikao walikaa wao kama wao mitume, bwana huyu jamaa tumemfuata huyu, asije akatuzingua, tumeacha sisi mambo yetu, najua tumeacha kuvua samaki, wakina Mathayo walikuwa watoza ushuru TRA, tumeacha shughuli zetu zote, tumemfuata huyu, tutapata nini? Kwa hiyo akaona sasa wewe Petro si kimbelembele, wewe bwana wewe nenda, wewe unamweza yule, kamuulize tumemfuata tutapata nini? Sasa majibu ya Yesu akasema 100% duniani, mbinguni uzima wa milele. Vitu vingapi hivyo?
Viwili.
Viwili. Yesu alivijibu kwa nani? Kwa Petro. Kwa hiyo mwanadamu yeyote anayemfuata Mungu lazima apate vitu hivi viwili. La kwanza 100% duniani, Mbinguni uzima wa milele. Sasa watu wanatanguliza ya mbinguni kabla ya duniani.
Okay.
Kwa hiyo lazima tuwe na insurance ya maisha ya 100% hapa duniani, namna gani unaweza ukaishi, ukala we na familia yako na jamii yako, na namna gani unaweza ukatatua migogoro ya maisha yako kwa 100% ukawa na amani hapa duniani, huku ukiwa na uhakika wa asilimia wa uzima wa milele mbinguni kesho. Hivyo.
Okay, wachungaji, manabii au viongozi wa kidini ambao wanahubiri kuhusiana na ustawi wa kijamii kifedha hivi, inaonekana kama mnakiuka hivi kwa sababu anasema lengo la labda la Yesu kuja duniani ilikuwa ni kuwaokoa watu kuhusiana na dhambi. Sasa mnavyohubiri labda kuhusiana na uchumi, watu wafanye nini? Na siku hizi kweli tumeona ni watu wengi, wachungaji wengi wanahubiri hivyo, wanafundisha kabisa mbinu za kufanikiwa. Inaonekana kama mnakiuka, kama mwendi sawa. Labda hili likoje?
Hakuna mchungaji yoyote duniani aliyewahi kuwalisha watu 9,000 kwa wakati mmoja. Ila Kristo alifanya hivyo juu ya mlima. Walimfuata mitume wakamwambia, Bwana, sehemu hii ni nyika tupu, hakuna chakula, waruhusu watu waende wakajitafutie chakula. Yesu akawajibu mitume akawaambia, wapeni ninyi chakula.
Okay.
Kwa sisi wahubiri tunatakiwa tuwe na majibu ya watu wanapohitaji nini? Chakula, sio cha kiroho, cha kimwili. Wapeni ninyi chakula. Akamwambia sisi hatuna samaki sijui wawili na mikate sijui, ambia okay sawa, leteni. Akashika vile vikapu akanyanyua juu, akasema Mwenyezi Mungu ninakushukuru utupae chakula chetu. Aliposhusha hivi, samaki wamejaa kwenye vikapu. Biblia imeandika watu 3,000, lakini pale kulikuwa na vilema 3,000, kulikuwa na watu wazima. Uyahudi au Torati haiandiki mwanamke na haimwandiki mtoto.
Okay.
Na kilema haandikwi. Kwa hiyo maana yake kulikuwa na 3,000, 3,000, 3,000. Watu wangapi hao? Watu 9,000 wakala siku moja kwa uwezo wa nani? Wa Mungu aliotumia nani? Aliotumia Kristo. Kwa hiyo kumbe watu wanapokuja katika nyumba za ibada wanatakiwa wawe na majibu ya vitu hivi viwili vya chakula. Chakula cha kimwili na chakula cha kiroho. Sasa tukiwafundisha tu chakula cha kiroho peke yao, na wakati wana maisha, wana familia, wana watoto, si jambo baya, lakini ni vile tu watu wamekuwa wanashindwa kuelewa dhamira ya mtu ni nini pindi anapokuwa anafundisha vitu kama hivyo. Yes.
Okay, sawa. Sasa tuongelee kidogo kuhusiana na Mfalme Suleimani na yeye na mbinu zake alizozitumia, ni tuseme zile njia zake alizokuwa anapita mpaka anakuja kuwa mtu mwenye mafanikio makubwa sana. Kwanza tunapomwongelea Suleimani, Mfalme Suleimani ni mtu gani?
Mfalme Suleimani namzungumza kama ni mtu ambaye alikuwa amewekwa kama kioo cha dunia. Mfalme Suleiman alikuwa amewekwa kama kioo cha dunia. Kuna vitu fulani ambavyo Mwenyezi Mungu anavileta kwetu au alitakiwa avifanye kwa baba zetu, akavizuia kuvifanya kwa baba zetu, lengo tuvifanye sisi. Ukimzungumzia Mfalme Suleiman unaweza ukaona kwamba Mungu alikuwa ametamani mtu aje kujenga hekalu ambalo hilo hekalu ndo linagombaniwa leo kati ya nani? Kati ya Palestina na Israel. Naelewa vizuri. Sasa Suleimani, Mfalme Suleimani, baba yake Mfalme Suleiman alitakiwa ajenge hilo hekalu. Dhamira yake ilikuwa ndani yake, lakini hakuweza kufanyaje? Hakuweza kujenga. Kwa hiyo pindi Mwenyezi Mungu alipomtawadha Mfalme Suleiman, Mfalme Suleiman alikuwa ameshaadhimia moyoni mwake kwamba kwa sababu Mwenyezi Mungu ameniwezesha, amenifanya mimi kuwa mfalme na kunitawaza kuweza kuliongoza taifa hili, basi nimedhamiria kufanya ahadi ambayo baba yangu alifanyaje? Alitamani aifanye, na kwa sababu alishindwa, basi mimi nitaifanya. Mfalme Suleiman historia yake ni ndefu sana, hatuwezi kuimaliza, labda tuichambue juu juu kutokana na muda, kwa sababu tunaweza tukachukua siku nzima kuzungumza masuala ya Mfalme Suleiman, kwa sababu hata ukiangalia katika vitabu vya dini ya Biblia unaweza ukaona historia yake namna ilivyo ndefu, kitabu chake kilivyo kirefu. Kwa hiyo hizo stori zote hizo labda tuende kuchambua chambua baadhi ya vitu ambavyo Mfalme Suleiman alivifanya hapa duniani na vikaleta matokeo makubwa na vikaleta chanya, vikaleta taswira mpya njema katika jamii ya wakati huo, na ikawa gumzo katika mataifa mengine hata kutaka kumjua Mfalme Suleiman ni nani, anafanya nini. Nafikiri hivyo inaweza kafaa.
Sawa. Labda tuanze kwenye njia zake za mafanikio, zile njia za kawaida, labda yeye alikuwa anafanya nini kikubwa ambacho labda tunaweza tukatumia wanadamu wa leo tukapata. Moja ya kitu ambacho nakijua ni maarufu sana ni kwamba alikuwa na wanawake wengi sana. Lakini kabla hatujafika huko, kwanza kwenye njia zake za kawaida za mafanikio, kwa sababu tunajua alikuwa ni mtu tajiri, labda sasa utajiri wake yeye aliupata vipi na alikuwa anaulinda vipi?
Jambo la kwanza ambalo Mfalme Suleiman alikuwa nalo, alikuwa ni mtu mwenye kumpenda Mungu, mahusiano na Mungu. Hilo ni jambo la kwanza. Hakuna utajiri wowote unaoweza kuupata duniani bila kuwa na uhusiano na Mungu. Inategemea ni Mungu wa aina gani sasa. Mungu 666, si ndio? Mungu huyu aliyetuumba, Mungu mizimu, Mungu mganga, kwa sababu Mungu ng'ombe, kwa sababu Mungu wako wengi. Unaelewa vizuri, kila mmoja ana define Mungu anavyojua. Lakini Mfalme Suleiman alimwamini Mungu na akaamini kwamba ufalme aliopewa, si ndio, Mungu ndo alimwezesha kufanyaje? Kuupata kwa neema zake na kwa mamlaka yake yeye nani? Mwenyezi Mungu. Ndipo maana ndiposa Mfalme Suleiman la kwanza alilofanya katika ufalme wake na namna ambavyo aliweza kusucceed, la kwanza aliweka agano na Mungu. Agano aliloliweka la kwanza, aliweka agano la kutaka kumjengea Mwenyezi Mungu hekalu. Hakuna kitu kizuri katika dunia kama kutengeneza agano. Kule Kumbukumbu la Torati anasema usiseme moyoni mwako fedha zako, akili yako, nguvu yako ndio iliyokupa utajiri huo, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, kwa maana yeye ndiye akupae nguvu. Power. We are talking about power. Yeye ndiye akupae nguvu ya kuupata utajiri. Kwa utajiri unakuja na nguvu, na anasema kule mbele, ili alifanya imara agano. Kwa hiyo hakuna utajiri bila agano. Unapoona mtu ana utajiri, basi ana agano, anajua hilo agano yeye kafanya na nani. Ndio maana huwa anasema IPM, my inspiration wetu hawa wanatudanganya, hawatufundishi utajiri, ila wanatufundisha mazuri ya utajiri, kwa sababu utajiri ni siri na hakuna mtu yeyote aliye tayari kuzitoa siri zake kukueleza wewe. Wewe unataka mimi nikwambie nina msukule ndani? Siwezi kukuambia nina msukule ndani. Nakwambia fanya kazi kwa bidii, sali. Unaelewa vizuri? Siwezi kuambia kwamba bwana kuna mganga yuko Kongo juu ya mlima, jamaa noma yule. Ukienda anakupa kichwa cha mtoto. Unaelewa vizuri? Ndio nina maroli haya. Siwezi kusema hivyo kwa sababu ni kitu cha siri. Kwa hiyo unaposikia neno utajiri maana yake ni siri. Siri, alafu kuna nguvu unayopewa ya kuweza kuupata huo utajiri. La tatu, agano. Lazima uwe na agano. Kwa hiyo Mfalme Suleiman la kwanza alilofanya, alifanya agano na Mungu la kutaka kujenga hekalu takatifu. La kwanza hilo. Unaona? Alilofanya jingine ni kuchinja. Alifanya kafara Mfalme Suleiman 22,000 mbuzi, 22,000 ng'ombe, 22,000 kondoo. Kaka, hiyo kafara alifanya Mfalme Suleiman, nafikiri tungewaweka wale wanyama pale uwanja wa Taifa wangejaa. Unajua 22,000 mbuzi, 22,000 mbuzi, 22,000 kondoo, 22,000 ng'ombe, ukiwajumlisha hawa watatu, elfu, elfu, elfu
66
wajae pale uwanja wa Taifa, nafikiri wangejaa pale. Suleiman alikusanya hao wanyama juu ya mlima, alafu akafanya hiyo kafara, akachinja. Mungu akasema ni nani huyu anayefanya kitu kama hiki? Ndipo akamfuata sasa. Baada ya kuchinja, Mungu akamfuata akamwambia, omba utakalo nikupe, omba utakalo nikupe. Mfalme Suleiman akamwambia, naomba hekima na maarifa. Sasa kwa nini aliomba hekima? La kwanza. La pili akaomba maarifa. Vitu vingapi? Vitu viwili.
Yes.
Hekima, maarifa. Hekima aliyoiomba ni kwa sababu ya uwezo aliokuwa nao au ukubwa wa watu waliokuwa nao wa kwenda kuwaongoza. Maandiko anasema alikuwa na watu wengi sana, alikuwa na watu wengi mno kama mchanga. Yaani manake hilo eneo alilokuwa nalo au nchi aliyokuwa nayo naiongoza ilikuwa ina watu wengi sana. Kwa alifikiria, ndaongozaje hawa watu? Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu Samia Suluhu Hassan, mimi simuombei gari, mimi simuombei apate nyumba. Mimi namuombea mambo haya mawili. Rais anaombewa mambo haya, mfalme anaombewa mambo haya mawili. La kwanza unamwombea hekima, la pili unamwombea aishi maisha marefu. Mambo mawili haya mimi ndo namwombeaga rais. Kwa hiyo yule tayari ni rais, ni mfalme, akaangalia hapa ndaongozaje hawa watu, ndipo akasema naomba hekima, hekima ya kuongoza hawa watu. La pili maarifa. Sasa hii maarifa ina revelation, hii maarifa ina maana tofauti, sio maarifa unayoyajua wewe sasa.
Okay.
Ni maarifa ya mambo ya siri.
Na ndio maana nasema kuna baadhi ya kurasa kwenye Biblia zimechomolewa, ziko Rumi, zimefichwa. Yaani kuna story unaisoma afu unafika kati inagota, uelewi hapa kimetokea nini katikati. Ukiuliza wanakuambia laiti Biblia hii vitabu vyote tungevikusanya Biblia isingeweza kubebeka. Unaelewa vizuri? Tupeni basi hivyo ambavyo mmeviweka hivyo ambavyo havijaweza kubebeka viko wapi tuvisome? Si unaelewa vizuri? Ukienda vyuo vya Biblia uvikuti. Mimi nimesoma vyuo vya Biblia visivyopungua 11. Lakini unauliza maswali. Mimi nilikuwa namuuliza maswali profesa Peter Young, nilikuwa namuuliza maswali baadhi ya wakufunzi wakubwa wa Biblia katika dunia ya leo. Unaelewa vizuri? Nilikuwa nauliza maswali. Nimekwenda chuo cha Pastor Chris Oyakhilome South Africa. Nimekutana na ma PhD pale, nilikuwa nauliza maswali. Hizi kurasa ziko wapi ambazo mnasema kama laiti Biblia vingekusanywa vitabu vyote vingejaa? Nataka sasa hivi ambavyo Ambavyo vingejaa hivyo tuvitafute, tuvisome, vina nini ndani?
Vingejaa.
Unagundua kwamba kuna baadhi ya siri ambazo zimefanyaje? Zimefichwa. Mfalme Suleiman alikuwa na pete ambayo pete hiyo ilikuwa ina uwezo wa Mwenyezi Mungu. Unaelewa vizuri? Imefichwa. Wanaitumia 666 katika viapo vyao. Kwa kuna mambo mengi ambayo yamefichwa, na ndio maana unaona leo vita haiwezi kuisha katika lile jengo pale, kwa sababu watu wengi hawaelewi lile jengo. Watu wapiganii jengo kwa sababu ya imani. Kuna mambo mengine chini ya carpet. Unapoona Israeli inapigana na dunia, sio Israeli inapigana na dunia, maanake ni Umoja wa Ulaya unapigana na dunia. Ukiona Israeli inapigana na nchi yoyote Afrika, maanake ni Ulaya inapigana na Afrika.
Okay. Kwa sababu ya siri za kwenye hekalu la Suleiman.
Mazito sana.
Ndio, ndo nashangaa.
Kwa sababu ya siri, kuna siri mle, kuna vitu vingi mle. Unaelewa vizuri? Kuna vitu vingi sana katika lile hekalu, lakini kwa watu ambao si wadadisi wa mambo, hawafahamu vitu, wanafikiri tu wanagombania jengo, mambo ya imani. Hapana, mambo ya imani ni kivuli tu cha juu, lakini chini ya carpet kuna vitu vingine. Imagine Israeli anapigana na mtu au anampiga mtu au anashambulia kombora, alafu Marekani inaandika sisi hatuhusiki. Nani amekuuliza? Hivi vitu vya kufikiria tu yani. Yaani nani amekuuliza? Yaani kwa nini unajishtukia? Nani amekuuliza kwamba wewe hauhusiki? Nani amekwambia? Au nani amekwambia kwamba wewe unahusika? Kwa hiyo kuna mambo kama haya. Sasa siri ambazo Mfalme Suleiman alizitumia, la kwanza alitengeneza agano na Mungu. Yaani alimkamata Mungu unajua Mungu kuna vitu ukifanya unakamata moyo wake, yani anapenda. Kwa mfano kuwa na upendo na watu. Mfalme Suleiman alifanya agano la hekalu. Kwa hiyo ogopa sana mtu anajenga msikiti. Ogopa sana mtu anajenga kanisa. Yaani hivyo ni vitu ambavyo havifi. The way watu wanavyosali pale, kuna connection kubwa kati yake na nani? Na Mwenyezi Mungu, kwamba huyu ndo alijenga msikiti, huyu ndo alijenga kanisa. Lakini leo watu wamepuuza. Unaona bwana, anaona kama mimi siwezi kujenga, wanafaidika. No, wewe fanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wewe usiangalie viongozi wa dini wanafanya nini. Wewe fanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ili ujitengenezee agano kati yako na nani? Na Mungu. Kwa hiyo Suleimani alijenga hekalu la kwanza. La pili alichinja hiyo kafara nimekusimulia hapo na ipo kwenye maandiko. 22,000 mbuzi, 22,000 ng'ombe, 22,000 kondoo. Jingine alilofanya Mfalme Suleiman, alikuwa na siri ya viumbe. Yaani huyu ndio mfalme aliyepata, ndo yale maarifa anayokuambia sasa. Maarifa aliyoyatumia ni namna gani ya kucheza na viumbe ili aweze kufanyaje? Aweze kuiteka dunia. Mfalme Suleiman, ninapozungumza viumbe nazungumzia malaika wa Mungu. Japo leo kanisa isile kama limeacha hili somo, hii topic, yani kama haina umuhimu. Uwezo kukuta askofu yuko busy eti malaika no. Wao wako busy, tutoa ubarikiwe, lakini lazima ifike hatua tuwafundishe watu, tusing'ateng'ate maneno, tuwaeleze watu ukweli kwamba kuna malaika lazima watumike. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 4, Yesu alichukuliwa na roho nyikani ili ajaribiwe, si ndio? Mjaribu akaja akamwambia, ikiwa wewe ndiye mwana wa Mungu, amuru jiwe hili liwe mkate. Yesu akasema, hautaishi kwa mkate, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Shetani akamchukua tena mpaka sijui kwenye kinara kirefu, akamuonesha fahari dunia nzima na fahari zake, Milki yote ulimwengu.
Milki yote ya ulimwengu.
Kwa nini shetani alikwenda kumuonesha Yesu milki yote ulimwengu? Manake unapokwenda Freemason, shetani alichokifanya cha kwanza alipokuja duniani, alikamata uchumi. La kwanza hilo, alikamata uchumi, akanyang'anya mali zote zikawa chini yake. Kwa hiyo tuna kazi ya kutosha ya kufanya restoration, lakini nani mwenye uwezo wa kurejesha mali ambazo shetani amezichukua? Alifanya restoration.
Kuna kitu kingine kinaitwa funguo, kwamba Yesu alikwenda kuzimu kwenda kumnyang'anya shetani funguo. Unafikiri hiyo funguo alikuwa nayo nani? Hiyo funguo alikuwa nayo Mfalme Suleiman. Ilikuwa ni funguo ya dhahabu ambayo ilikuwa ni funguo ya maajabu ambayo ilikuwa ina uwezo wa kufungua chochote kile ambacho unataka kukifungua katika maisha. Ambao leo 666 wamefanyaje? Wameimiliki ile funguo. Utajiri mwingi wanao. Ndio maana shetani akasema huyu naye kaja, ngoja ni mtesti. Ikiwa ni mwana wa Mungu, geuza jiwe hili liwe mkate. Maana yake nini? Maana yake kama wewe ni mwana wa Mungu kweli, ageuze maisha magumu kuwa maisha mepesi. Kaka, mkate. Tunasalitiwa kwa sababu ya mkate. Tunasalitiwa na wake zetu kwa sababu ya mkate. Tunasalitiwa na rafiki zetu tunaowaamini kwa sababu ya mkate. Tunasalitiwa na ndugu zetu kwa sababu ya mkate. Majina yetu yanapelekwa kwa waganga na ndugu zetu kwa sababu ya mkate. Mkate una uwezo, mtu unayemwamini anaweza akabadilika muda wowote kwa sababu ya mkate. Ndio maana shetani akaanza kwa Yesu. Wewe si Yesu wewe, geuza jiwe liwe mkate. Tuko duniani kuyageuza mawe kuwa mkate. Tuko duniani kugeuza vitu vigumu kuwa virahisi. Sasa geuza jiwe liwe mkate. Akaambia mtu hatoishi kwa mkate bali kwa kila neno litoka. Akamchukua tena akampanisha juu kwenye mlima, kilima kirefu, kinara kirefu cha nini, cha hekalu. Akaambia jitupe. Imeandikwa, Mungu atakuagizia malaika zake wasije, usije ukajikwaa ukadondoka. Shetani anajua anayetulinda sisi ni nani? Ni malaika. Kwa hiyo shetani anajua Mkristo au muumini anatakiwa muamini nani? Amwamini malaika katika issue ya kusaidiwa. Lakini leo nani anafundisha hivyo? Akamwambia usimjaribu Bwana Mungu wako. Maandiko anasema shetani akamwacha Yesu, na tazama malaika wakaja wakamtumikia. Sasa kama Yesu alitumikiwa na malaika, inakuwaje Mfalme Suleiman? Sisi anatutumikia nani katika mambo yetu? Una watoto wako unataka waende shule, unasema damu ya Yesu. Sasa damu ya Yesu inahusikaje hapa katika ulinzi? Tuma viumbe. Zaburi inasema malaika wa Bwana hushuka na kupanda wakilinda waja. Kwa issue ya kulinda ni askari. Askari ndo anatakiwa kulinda, ambao sisi askari wetu wa roho ni nini? Ni malaika. Kwa hiyo Mfalme Suleiman, moja ya vitu alivyotajirika, yale maarifa yale aliyomuomba Mungu, naomba hekima na maarifa, ni namna ya kuvitumia viumbe kushawishi. Sasa hili somo ni refu na brother. La kwanza malaika aliwatumia malaika anaitwa malaika wa ushawishi, ambao hawa malaika wa ushawishi wako wa aina mbili. Kuna malaika wa ushawishi na kuna jini wa ushawishi.
Okay.
Ambaye huyu jini wa ushawishi ndio unaweza washangaa dada anamkubali mkaka, anapigwa mimba, anaolewa, alafu baada ya miaka anashangaa hivi mimi niliolewaje? Yaani nimemkubali huyu. Nini kimetokea? Yaani kama vile kuna kitu kilikuwa yani kimemvaa hivi, unaelewa vizuri? Malaika ushawishi ndo huyu anaweza akatumwa kwenye kazi, mkashangaa huyu dogo mbona hana elimu ya kukaa pale? Yaani kawaje mkurugenzi huyu? Nyie wote mnashangaa. Jini wa ushawishi. Sasa inategemea unamtuma wapi. Aidha wanawatumia hawa watu wa kuzimu au sisi wa Mungu tunatakiwa tutumie malaika anaitwa malaika wa ushawishi. Yeye kazi yake ni kushawishi, ambaye Mfalme Suleiman alimtumia. Mfalme Suleiman alitumia malaika wa habari njema, ambaye huyu malaika wa habari njema ndo alikuwa anakwenda nchi mbalimbali. Wakati huo hapakuwa na WhatsApp, hapakuwa na Facebook, hapakuwa na Instagram, hapakuwa na chochote, hapakuwa hata na Simulizi Media, Simulizi Zone, hapakuwa na chochote. Kwa hiyo hawa malaika walikuwa wanakwenda kwenye nchi kwenda kutoa habari bwana, na kuwaotesha watu ndoto kwamba kuna mfalme bwana anaitwa hivi na hivi, mfalme bwana yuko hivi hivi na hivi, ukienda hivi na hivi, ukienda. So habari za Mfalme Sulemani zikawa zinasambaa, zinaenea duniani kutokana na namna gani ambavyo siri na maarifa aliyokuwa nayo alivyokuwa anaweza kuyatumia na mambo mengine.
Okay. Sawa, lakini tukiangalia hapo hapo manake Suleiman alikuwa anatoa hizo kafara zote akiwa tayari tajiri, kwa sababu kwa ng'ombe, kwa hao wanyama 66,000 manake inaonekana tayari kwa tajiri. Sasa kwa mtu maskini tu kama Mtanzania wa kawaida anawezaje kusema anaweza kutoa kafara hizo wakati ni bado ni maskini, yani bado yupo katika level ya chini?
Hata kama mtu yuko kwenye level ya chini, ana uwezo wa kuanza. Mungu anaangalia nia. Wewe simulizi, uwezo ukakosa mbuzi mmoja au mbuzi wawili au watatu, ukasema Mungu nakutolea hawa. Mungu si anaangalia imani. Kuna level kaka katika maisha. Usifananishe level ya Mfalme Suleiman na mimi, au level ya mfalme au level ya labda ya say labda TD Jakes na mimi. Unaelewa vizuri? Kila mtu ana level yake. Unaona bwana, level kiuchumi, level of understanding, kuna level za aina nyingi. Kwa hiyo yule ni Mfalme Suleiman, Mungu alikuwa amembariki. Unaelewa vizuri? Na akafanya hiyo kanuni. Wewe ambaye bado hujafikia kwenye hiyo level, anza kidogo kidogo, kwa sababu huwezi ukasema kwamba hiyo ndio ilikuwa siku yake ya kwanza yeye kufanya hivyo. Kuchinja wameanza kina Ibrahimu. Unaelewa vizuri? Ni mlolongo, na yule ni mtu wa imani, anaamini katika Ndio hivyo yani Israeli, si ndio? Kwa hiyo ni system ambayo watu wameifanya mababu na mababu. Kwa hiyo kama wewe huwezi, anza kidogo kidogo. The way unavyopanda unapandisha. Kuna kitu naita kupanda level ya sadaka. Unaona vizuri? Ulikuwa unatoa mbuzi watatu kwa yatima, unapanda, Mungu anavyokubariki, biashara inanyanyuka, unatoa 6. Una biashara inanyanyuka, unatoa 12. Unatoa 7, unatoa 14, 21. The way unavyozidi kupanda. Kwa hiyo tujikune unapoweza. Sio lazima ufanye kama ambavyo wengine walifanya wakati huna uwezo wa kufanya hicho ambacho unafanya kwa wakati huo.
Wakati unafundisha hili somo la sadaka la kutoa kafara ya mnyama, huwa unazungumzia kwamba hizo nyama zinaenda kwa yatima. Lakini utoaji wa kafara zote tunazoziangalia kwenye Biblia ni kwamba wale wanyama walikuwa wanateketezwa. Maana hata wale waliotolewa na Mfalme Suleiman haikuliwa nyama na binadamu yoyote, isipokuwa ilikuwa inateketezwa. Lakini kwa nini sasa wewe unakuwa unafundisha kwa utofauti na ile Biblia ambavyo yalikuwa yanafanyika ndani ya Biblia?
Kuna mambo matatu katika hizo sadaka ambazo watu wanachanganya. Kuna sadaka ya kuchinja inaitwa sadaka ya amani. Kuna sadaka ambayo ni ya kuchinja, ni sadaka ya kuteketeza. Na kuna sadaka ya kuchinja na sadaka ya dhambi. Vitu hivi vitatu tofauti. Ndicho ambacho watu wengi wanashindwa kuelewa hapa. Sasa kama Mfalme Suleiman alikuwa anafanya hivyo, haina maana kwamba alikuwa anatoa sadaka moja. Kuna sadaka ya unga kwenye Biblia. Unaelewa vizuri? Watu walikuwa wanatoa unga, wanapeleka madhabahuni. Kaka, hata leo nenda Moshi. Nenda kanisa la Lutheran Moshi, nenda kanisa la Katoliki Moshi. Yaani yale makanisa ya shamba ya mikoani yale. Kuna watu mpaka leo wanapeleka ndizi. Unaelewa vizuri? Mimi mwenyewe nimeona, nimeoa Mchaga mimi. Mpaka leo kuna watu wanapeleka wanyama kabisa. Niliona pale Moshi wanapeleka mbuzi. Askofu anafanyaje? Anapokea mbuzi. Kuna mzee mmoja alipeleka mbuzi 4 kama sadaka. Hajapeleka pesa, kama sadaka. Watu walikuwa watoi pesa zamani, watu walikuwa wanatoa wanyama. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo walikuwa wanatoa wanyama. Kwa hiyo mimi ni kama nimerudisha ile style fulani ya zamani. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo badala ya kuteketeza, sisi tunachinja wale wanyama, tunafanyaje? Tunawapelekea yatima, kwa sababu Yesu mwenyewe amesema ukimgusa yatima umegusa mboni ya jicho la Mungu. Sadaka walikuwa wanatoa watu zamani, walikuwa wali makuhani zote. Zamani sadaka zilikuwa zinatolewa madhabahuni, makuhani wanatafuta watu wenye hali ngumu, wanafanyaje? Wanawapa. Kwa sababu wewe huwezi ukaletewa mbuzi, let's say mimi nimechinja mbuzi 21, afu wote ni wale mimi. Hapana. Sitaki mimi kula, inaenda kuwa wapelekewe watu wasiojiweza ili Mungu aguse maisha yako, kwa sababu wewe umefanyaje? Umegusa watu wasiojiweza. Na Agano Jipya, maandiko yote ambayo Yesu alikuwa anayahubiri, alikuwa anazungumza kuhusu upendo. Sisi tunaita neema. Alikuwa anazungumza upendo tu. Alikuwa na heri hivi, heri wenye moyo safi, heri wapatanishi. Anazungumzia kuhusu upendo. Kwa sisi tunachinja, hatufanyi kafara kwamba wanakunywa majini au tunafanya hivi. No, tunachinja kumwomba Mungu baraka ili tuwapelekee yatima wakila wale wakafurahi. Tunaamini sisi mambo yetu lazima atanyoka. Kwa hiyo hiyo issue ya kuteketeza, wako waliokuwa wanafanya hivyo kama dhambi katika Agano la Kale, ambapo kwenye Agano Jipya hatuwezi sisi kuteketeza kwa ajili ya issue ya dhambi, kwa sababu tayari Kristo alifanyaje? Alishakuja na akasolve issue ya dhambi. Ukisoma kitabu cha Waibrania anasema dhabihu ukutaka, mbuzi ukutaka, unaelewa vizuri, damu na mafahari ukutaka, kama ilivyoamuru Torati. Lakini mwili uliweka tayari kwa ajili ya dhambi za wanadamu, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona, Yohana 19:30. Kwa katika issue ya dhambi, mimi siwezi kugusa kabisa issue ya dhambi, kwa sababu najua yuko aliyemwaga damu yake kwa ajili ya ondoleo la dhambi za wanadamu. Lakini issue ya mafanikio ni jambo jingine.
Sawa. Wakati kuna misemo yetu sisi ya Kiswahili anasema kila mwanaume mwenye mafanikio nyuma yake kuna mwanamke. Mfalme Suleiman alikuwa na wanawake wengi sana. Wakristo hilo jambo mmekuja kabisa mmelipinga. Ni ndoa ya mke mmoja mume mmoja hapo mwisho. Ili tunaweza tukalizungumziaje kwamba sasa tunamsaliti Suleiman, na sio tu yeye labda ndo alikuwa na wake wengi, wapo wengine ambao walikuwa na wake wengi vile vile.
Tungeruhusu watu waendelee kufanya hivyo, lakini nguvu za kiume hakuna.
Ina maana nataka kusema sio dhambi kuoa wanawake wengi.
Maandiko yako tofauti. Kuna maandiko ya Agano la Kale na kuna maandiko ya Agano Jipya, ambayo haya maandiko yanapinzana. Naelewa vizuri? Yanapinzana na dunia ya leo. Kuna vitu ukivizungumza unaona kama vile unapotoka au unapotosha. Naelewa vizuri? Maandiko ya Agano la Kale wako watu waliofanya hivyo. Unaona bwana, wako watu unaona kama Yakobo alifanya hivyo, ameoa huku yuko na Lea, unaelewa vizuri? Muda huo yuko na Raheli, unaona bwana.
Wako watu walifanya hivyo, lakini sasa katika Agano Jipya tayari kuna misimamo au misingi ambayo imesimamishwa ya kusimama na mwanamke mmoja. Kwa hiyo IPM siwezi kuja sasa nikapinga misingi ambayo imesimamishwa na kanisa. Lakini kituko ambacho IPM nakiona ni rahisi zaidi kanisa kuruhusu watu waoane wanaume kwa wanaume kuliko ni mwanaume kumuongeza mwanamke mwingine. Acha kunichunganisha na kanisa.
Sawa, mimi sikuchonganishi na kanisa. Lakini unaweza tukaipata mistari ambayo inasema mwanaume asioe mwanamke zaidi ya mmoja.
Mtume Paulo alizungumza kwa kitabu cha Wakorinto kwamba enyi waume wapendeni enyi wake watiini waume zenu. Mtu akilala na mwanamke mwingine isipokuwa mume wake anazini. Tunalifuata hivyo, yes.
Sawa.